Zaidi ya habari.
Mambo vipi mwanamchezo na mwanafamilia wa nPoint TV? Matumaini yangu mzima kabisa, mzima salama, mzima wa afya. Ikiwa ni siku nyingine Novemba 8 ya mwaka 2023, tunakutana hapa kupenda zile habari zote za kimichezo. Langu jina ni Tafel Rashid, ukipenda niite Beki Mtakatifu, utakuwa hujakosea hata kidogo. Na nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Moja kwa moja tuanzie kunako klabu ya Simba baada ya kuachana na kocha wao Brazil. Hapa namzungumzia Robertinho Oliveira na baadhi ya watu wengine kama kocha wa viungo wa klabu hiyo wa klabu ya Simba kuachana naye. Taarifa ya umma ambayo imepostiwa katika mitandao yote ya kijamii katika page za Simba anasema klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Robertinho Oliveira. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba na kocha wa viungo Colonel Hategekimana. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango ndani ya klabu yetu, inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, kikosi cha Simba kitakuwa chini ya kocha Daniel Gadena akisaidiwa na Seleman Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza, unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja imetolewa na Iman J Kajula, afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club siku ya jana Novemba 7, 2023. Tukiachana na hiyo, baada ya tetesi kuwa wachezaji watano wa klabu ya Simba akiwemo Henock Inonga, Baka Varane na Clatous Chota Chama wamesimamishwa kazi kupisha uchunguzi dhidi yao baada ya kufungwa na Yanga mabao 5-1 Hamsad bin White siku ya Jumapili. Leo tupo na Ahmed Ally hapa kuzungumzia hili swala. Je, ni la kweli au ni propaganda za mtaani? Ahmed Ally, vipi ile swala lipoje na unawaambia nini mashabiki wa klabu ya Simba?
Ukishafungwa na mpinzani wako tena ukifungwa kwa idadi ya magoli ambayo umefungwa, vitu vingi vinasema vina erupt, vitu vingi vinazuka. Mambo mengi yatazungumzwa na ndani ya wiki hii mengi sana yataongelewa, mengi sana yatazushwa na kuzungumza. Na unafahamu huu ni ushindani, lakini ndani ya ushindani kuna maadui zetu vile vile ambao hawatutakii mema, na wakifahamu ya kwamba tuna mchezo siku ya tarehe 9. Kwa hiyo wanafanya wanavyoweza kuhakikisha kwamba tunakosa utulivu katika kambi yetu. Na mimi niwaambie mashabiki wa Simba Sports Club, ni wakati sahihi wa kuchuja taarifa. Usipokee kila taarifa kwa sababu wabaya ni wengi na wabaya ni watu, na wote hawa hawaitakii mema Simba Sports Club. Tumefungwa, lakini wakifahamu ya kwamba bado tupo katika mbio za ushindani, kwa hiyo wanatafuta vitu vingine vingi vya kuhakikisha kwamba tunapoteza kabisa mwelekeo na hatimaye tupoteze malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu. Ni kwamba Inonga amesimamishwa, Chama amesimamishwa, Kapombe sijui nani. Niwaambie tu wana Simba kwamba vijana wako mazoezini wakiendelea na program ya mazoezi kama kawaida, wakijiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Namungo Football Club. Yote ambayo yanazungumzwa yanasalia kuwa ni maneno yenye lengo maksusi kwa ajili ya kutupotezea utulivu wetu, kutupotezea focus yetu. Na bahati mbaya ama nzuri ni taarifa ambazo zimekuwa zikiwachanganya wanasimba, kwa sababu ni kama kutia petroli kwenye moto unaowaka. Bado watu moto unawaka baada ya kufungwa, kwa hiyo wamekuwa wakitusukumia taarifa nyingi ili moto ushike kasi yake. Kwa hiyo niwaambie wanasimba wawe watulivu, watuamini viongozi. Tunafanya tathmini ya kuona ya kwamba wapi tumekosea ili tufanye maamuzi sahihi. Tupo katikati ya mapambano, huwezi kufanya maamuzi kwa namna ambavyo unafikiria unaweza ukafanya maamuzi. Ukisimamisha kwa mfano wachezaji 10, 12, 10 na ngapi, wakati juma ngapi una mechi, na wakati huo huo huna taarifa sahihi, pengine ni hisia tu zimekujia. Kwa hiyo wawaache viongozi ama watu waache viongozi. Na Simba ina viongozi waadilifu sana, ina viongozi makini wa mpira ambao wataifanya kazi yao kwa ufasaha kwa maslahi ya Simba Sports Club. Mengine yote wajitahidi kuyapuuzia, wajitahidi kuachana nayo.
Bana, huyo ni Ahmed Ally ametoka kukuelezea vizuri kabisa, ambaye tuliungana naye hapa kuzungumzia hili swala ambako kuna hizi propaganda ambazo zimekuwa zikiendelea. Lakini tukiachana hayo bana, siku ya leo klabu ya Yanga inakaribishwa Na Coastal Union wagosi wa kaya haya katika uwanja wa Mkwakwani kule jijini Tanga. Nani kuibuka kidedea katika mchezo wa leo? Na tukiachana na hiyo, unaambiwa bingwa mara mbili Olympic Caster Semenya amesema hatoweza kuona aibu kutokana na kuwa tofauti na atapigania kilicho sawa. Mwanariadha huyo amesema hayo wakati mgogoro wake kati yake na mamlaka riadha ukiendelea. Semenya mwenye umri wa miaka 32 kutoka Afrika Kusini alizaliwa na hali inayomfanya kuwa na kiasi kikubwa cha homoni za testosterone inayomwongeza uzito wa misuli na nguvu. Hali hiyo imekuwa ikileta shida kwenye kazi yake na hivi sasa hawezi kushiriki mashindano ya wanawake bila kufanyiwa vipimo. Semenya amesema kuwa hivi sasa anazielekea nguvu zake kwenye kupambana na mamlaka na si kushinda medali, na wala mashindano ya Olympic ya Paris 2024 si lengo lake tena. Napigania kizazi kijacho, maana wapo watoto wengi wanaoathirika na uamuzi wa kutenga watu wenye hali kama hii. Tukiachana na habari hiyo, naambiwa uamuzi wa klabu ya Mainz FC ya Ujerumani kusitisha mkataba mchezaji wa kimataifa mwenye asili ya Morocco Anwar El Ghazi umeibua mjadala kwenye utata kuhusu uhuru wa kujieleza. Bado kuna vikwazo kwa haki ya wachezaji wa soka kukuza dhamira ya kisiasa na kutumia nafasi zao kutetea wanachokiamini. Mkataba wa El Ghazi ulikatizwa ghafla Ijumaa hii katika kile kilichoonekana kukemea uungaji mkono wake wa sauti ya Wapalestina wanadhulumiwa, huku kukiwa na vita vinavyoendelea visivyo na huruma vya Israel dhidi ya ukanda wa Gaza unaozingirwa. Hatua hii ya Mainz FC inazua maswali muhimu kuhusu haki ya msingi wa uhuru wa kujieleza ambayo inastahili kuthaminiwa, thamani muhimu katika nchi nyingi za kidemokrasia na uhuru ikiwa ni pamoja na Ujerumani. Mzozo unaomhusu mchezaji huo ulianza na msururu machapisho kwenye mitandao ya kijamii aliyoshiriki Oktoba 17 na kusababisha kufungiwa kwake na klabu hiyo. Katika machapisho haya, El Ghazi alionyesha mshikamano wake na watu wa Palestina. Maneno ya mchezaji huyo mwenye asili ya Kimoroko aliandika, "Kutoka mtoni hadi baharini, Palestina itakuwa uhuru." Baada ya maneno haya yalikabiliwa na adhabu kwa klabu yake ya Ujerumani na kuibua hisia za chuki katika nchi ambayo imeonyesha kuunga mkono bila kuyumba kinachoendelea katika vita ya Israel na Hamas. Mpaka kufikia hapo, mwanamchezo mwenzangu, mimi sina la ziada, na nikukumbushe tu kama bado huja subscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Ulikuwa nami Tafel Rashid, ukipenda niite Beki Mtakatifu. Bye bye.